Yangu.
Mzee, inakuwaje Nyundo?
Mambo naenda.
Baridi.
Imekuwa ni baraka sana kuweza kukutana na wewe mazingira kama haya kwa muda mwingine. Tuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya Trace Music Awards kama vile ambavyo umeona.
Karibuni sana Trace Music Award bana, ni haujawa mchongo, umekuwa mchongoma. Mchongoma kwa maana ya tulichokitegemea sicho ambacho tulikiona ama kilichotokea, na nadhani CEO wa Trace Music Award Bwana Alexis, kama sijakosea, inabidi ajitokeze na kutuomba radhi kama Watanzania, which is inawezekana kulikuwa na nia njema tu ya kuanzisha hizo tuzo hapa kwetu, but timu yake imemwangusha kwa sababu kabla hujapeleka tuzo kubwa kama hizi ambazo zimefanyika pale Zanzibar na tuzo ambazo zinafuatiliwa kidunia, ni lazima ufanye investigation kuona hili eneo ambalo nitakwenda kulifanyia tuzo lina mazingira yapi, inawezekana vipi, kama inashindikana itashindikana vipi. Yaani tuzo kama za Trace unafanya event ufuku wa bahari, alafu jukwaa linadondoka zaidi ya mara moja, unatuambia kwamba umesimamisha show kwa sababu maji ya bahari yamejaa. Hai make sense. Maandalizi yalipaswa yawe muda mrefu na watu wa organize vitu vikae vizuri, tufanye show. So kilichotokea ni kwamba Watanzania kiukweli waliipokea hizi tuzo kwa moyo mzuri sana. Unaona namna ambavyo watu wamejiandaa kutengeneza zile branding kwa sababu ni tuzo ambazo zimetazamwa na dunia. Umeelewa sijui. But finally vitu vimekuja kuharibika. Na nadhani tumechukuliwa poa, kitu ambacho mimi kiukweli kimeniuma sana. Kimeniuma kuanzia wasanii ambao tumewaona waliokuja Zanzibar na matukio yao ambao wamefanya. Yaani international artists waliokuja hawako excited kwamba sasa nakwenda Tanzania kwenye Trace Music Award kama ambavyo tunaona mataifa mengine yalivyokuwa na host na wao wanaenda. Umeelewa? Lakini vile vile mimi sikuona msanii mkubwa Trace Music Award zaidi ya msanii wetu wa hapa nyumbani ambaye ni Diamond. Rema yupo globally lakini bado kwa hadhi ya tuzo za Trace sio msanii wa kimataifa ambaye tulipaswa kuwa naye yeye peke yake ndiye atubebe, kama ambavyo mwaka jana 2024 imefanyika pale BK Arena Rwanda, David alikuwepo pale. Umeelewa sijui. Kwa hiyo mimi picha yangu ilikuwa ni zaidi ya kile ambacho kilifanyika mwaka jana, ukitazama maandalizi, namna ambavyo wageni wamekuja, tumetumia media kubwa duniani Hot 97 ya Marekani. Diamond amefanya interview pale akiwemo na yeye mwenyewe CEO Alexis wa hizi tuzo, umeelewa? Ehe, anahojiwa na moja ya mtangazaji makini kabisa wa Marekani Bwana Ebro, umeelewa sijui, ni mtu ambaye ana heshima kubwa, so vitu vinaenda viral kwa namna hiyo. Mmetupeleka mbali kwa package mbaya, so tunahitaji kuombwa msamaha.
Kuomba msamaha kwa sababu ya maandalizi yaliyofanyika ama sehemu ambapo show ilikufanyika kwenye nini hasa, maana huenda watu kujiuliza hapa.
Show mbovu, yaani hiyo ndio show ya kwanza Trace imefanyika mbaya, na kila mtu anajua hilo. Ni show mbaya kwa sababu Trace ndio wamesababisha. Kuna mtu akaja na hoja kwamba bwana, sisi hatuna arena, ilitakiwa tuwe na arena. It's okay, hatuna arena. Ninyi mmefanya uchunguzi wenu, mmeona kwamba hata bila arena tunaweza kufanya tuzo hizi. Mmekuja mmeharibu. Maanake issue sio arena, issue ni ninyi kuja kuwa makini kwenye utengenezaji wa location zenu ama jambo lingine lolote.
Location.
Mimi kwanza nilikuwa nimeshangaa tuzo za mziki duniani kubwa zinafanyika bichi.
Kwenye
Yaani hata kama ni mambo ya ubunifu, nadhani hatukupaswa sisi kuwa wa majaribio. Umeelewa sijui? Tazama show ya mwaka jana pale Kigali ilivyofanyika mkubwa.
Rwanda.
Stage light, vitu vinabadilika. Kwenye stage ile ya jana unakuta kuna dada yule wa Trace amekaa pale, watu wanasema bwana mpaka ataanguka sasa. Hakuna picha zozote zinazobadilika, anapanda msanii Fally Ipupa, hakuna ile biography ambayo inamuonyesha Fally Ipupa. Video zinabadilika kwamba huyu Fally alifanya hapa, alifanya hapa. Ndivyo ambavyo tunaonaga vitu vinafanyika, lakini jana vikufanyika. Vitu vimeganda tu, vitu vimeharibika. Na CEO mwenyewe wa Trace Music Award amesema walipata shida kuandaa kwa sababu ya upepo ulikuwa mkali. Nani ambaye hajui kama ukifanya vitu beach kuna upepo?
Wa bahari.
Na maana walikuwa hawajafanya survey maana yake?
Ndo uzembe sasa huo, kuchukulia vitu poa. Nani ambaye hajui kwamba beach kuna wakati maji yanaondoka na kurudi?
Kupo unakuja kwa maji.
Saa 3 na dakika zake mna show nafikiri imeanza, while itakiwa ianze mapema zaidi. Na ndio maana unaona wasanii wengine wameimba mwache wameondoka. Baadaye usiku mzito mnasimamisha show eti kwa sababu maji yalijaa
Kwenye jukwaa.
kwenye jukwaa. Mko serious? Ninyi mlidhani huo ni mto? Hiyo ni bahari. Kwa hiyo ni uzembe kwa waandaaji wa tuzo za Trace. Nadhani dada yangu hata Seven Mosha inabidi ajitathmini kwenye hilo. Japo mimi binafsi nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumpongeza moja ya Watanzania ambao wanafanya vizuri sana kwenye hizi international connection hizi, umeelewa? Ukiangalia rekodi nyingi ambazo watu wapo kwenye vitengo East Africa hapa, wa Kenya ndo wako front zaidi kwenye kutoa maamuzi, lakini vile vile hata kwenye uandaaji wa hizi tuzo kubwa za Afrika na nini. Sasa sisi tunaye Seven Mosha, but kwenye hiki ambacho kimetokea hapa kwa kweli ametukwamisha kiukweli. So tuzo hazivutii, tuzo mpaka sasa hivi hatujajua exactly nini kilimuondosha Alikiba, haja perform, hatujajua, lakini kwa namna ile, kwa vitu vile vilivyokuwa vinaendelea, mimi naona ni sahihi kabisa yule jamaa kuondoka. Yaani hata sitaki kujua tena sababu nyingine. Alikiba ni msanii ambaye kwanza ni complicated. Mwinyi. Yaani hiyo ndo nature yake, huwezi kumkataa.
Hapendi kona kona yani.
Yaani hapendi kona kona, anapenda vitu viwe hivi. Lakini vile vile Alikiba ukiangalia ameenda Trace, sio wale wasanii, sio ma headliner. Ni msanii mkubwa, but show ilikuwa inabebwa na Diamond pamoja na Rema ukiangalia, sio?
Sure.
Sasa mimi unaletea tena Mieyusho inakuwaje? So inawezekana labda ilikuwa treatment mbaya ama utaratibu wa kuwa mzuri, akaamua kuondoka, na kwa ubaya wa tuzo zenyewe zilizokuwa zimefanyika pale, exactly hakuna mtu ambaye atamlaumu Alikiba. Yes.
Nimeona hata Mwijaku amejaribu kulizungumza hilo kusema kuondoka kwa Alikiba ni treatment ilikuwa mbovu. Lakini mimi binafsi najaribu kujiuliza, kuna show nyuma Alikiba alisha kufanya za kimataifa kubwa nyingi tu kama miaka 7 8 nyuma.
Ni kweli.
Ukitazama ile na hii hapa ni vitu viwili tofauti.
Ni kweli.
Inawezekana kwa ni sababu ni hii, aliona vitu havijakaa sawa, nini na nini.
Ni kweli. Exactly.
Kama ni ameprove kwamba Trace kama hajajipanga hivi.
Of course Trace hawajajipanga na ndo story kubwa mjini ipo. Umeelewa bwana? Story kubwa ni hiyo na imeonyesha tunachukuliwa poa. Yaani mimi iko kitu kinaniuma sana. Uwepo wa arena sawa, sisi hatuna. Nimemwona Diamond amezungumza hiyo. Perfect kabisa. Kiukweli tunapaswa kuwa na arena ambayo inge cover haya mambo yote. Lakini kama hatuna arena na nyinyi Trace mmesema tunakuja kuhost hizi tuzo Zanzibar, au mliombwa kuja kuhost hizi tuzo Zanzibar, lazima mngeanza kuchunguza before. Yaani hakuna maana yoyote ya kuja kutuaminisha kwenye dunia kwamba kuna kitu hiki hapa alafu vitu vinavyotoka pale sasa vinaharibika.
Hivi ingeshindikana kufanyika kwenye uwanja wa mpira?
Kwa hiyo sisi kwenye uwanja wa mpira teknolojia iwe kubwa. Ni vitu ambavyo vinafanyika sana kama unavyoona halftime, Super Bowl halftime ambazo zinafanyika Marekani, umeelewa? Kwa hiyo ingewezekana tena, ilikuwa ubora tukafanyia kwa Mkapa. Kama tuliweza kufanya setup, kama sio kwa Mkapa, Amani Stadium pale, yes. Setup kama ziweza kufanyika ufukweni na mbaya kiasi kile, manake kwenye uwanja wa mpira tungeweza kufanya kitu bora zaidi. Kwa hiyo yote tutazungumza, tunarudi pale pale. Poor organization ilikuwepo hapo, hakuna mpangilio mzuri wa vitu vilivyokuwa vikifanyika. Hata tazama namna watu walivyokuwa na, yani wale fans ambao wamealikwa sasa wanashuhudia zile tuzo zenyewe. Very local kaka.
Enjoy kabisa.
Yani sio tu kuenjoy, very local. Yani zile ni show za chocho kwa chocho, ni show za hizi tunazoziona hizi ambazo sisi Tanzania hapa mara nyingi ndo tunajivuniaga nazo.
Mbona kama unazishusha samani hivi?
Yani ndo ukweli. Yani, wewe uoni? Wewe uoni? Ni show ambazo local, sisi hapa tena tuna uwezo wa kufanya show nzuri kuliko zile. Walichoshinda baada tu ya pale zile kamera nzuri na nini, watu wanarekodi, wanabadilisha matukio, mapicha, lakini kwa mtu ambaye amekaa kwenye screen